Cristiano Ronaldo! Oh my God. Hamjambo wadau popote mlipo, karibu sana mpenzi mtazamaji unatuwatch moja kwa moja kupitia MNY Media. Ni video nyingine tena nimekuandalia mpenzi mtazamaji. Iwapo kama wewe ni mgeni, tafadhali sana usikose kusubscribe, like, share nasi. Na kama ulikuwa nasi, I salute you, tuandamane tena. Ni video nyingine tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu. CR7 mwite Cristiano Ronaldo, unstoppable. Ha. Ha. Oh my God. Ashikiki nakwambia kijana huyu CR7 GOAT mwenyewe, all time top scorer. Noma sana. Na venye mahaters tulikuwa tunaongojea manze, tulikuwa tunaongojea road to Europa. Wanaume wangeenda Europa na kuambia kama si Cristiano leo hii. Mchuano ambao uliwakutanisha vijana wa Villarreal dhidi ya Manchester United katika uga wa Old Trafford. Hapo jana usiku kulikuwa na mchuano kubwa zaidi, lakini wengi wameibika na wengine wamefurahia. Cristiano Ronaldo nakwambia anakuwa the hero wa Manchester United baada ya kuokoa jazi ya Manchester United kunako dakika zile za 93. 90 plus bro, inaita 1-1. Cristiano Ronaldo ameweza kuokoa jazi ya Manchester United baada ya kufunga bao ya kipekee dakika hizo. Cristiano Ronaldo GOAT. Eh? Kijana huyu kumbuka kwamba anazidi kuandikisha historia katika klabu bingwa Ulaya. Kama unataka kuzungumzia player yoyote kuhusiana na Champions League, basi mpenzi mtazamaji, basi lazima Cristiano Ronaldo akuwe mtu wa kwanza. Kumbuka kwamba historia nyingi, all records hivi sasa katika klabu bingwa Ulaya. Nani alifunga mabao zaidi? Nani alikuwa the fastest kuscore mabao nyingi katika Champions League? Mpenzi mtazamaji, this is guy Cristiano Ronaldo. Mimi nimemwachilia. Mimi nimemwachilia kabisa. Cristiano Ronaldo bye bye. Nani amesema Cristiano ameisha? Nani? Nani huyo? Hey, wacha mchezo, wacha mchezo kwa mazishi kijana. Manchester United kwa mara nyingine tena mpenzi mtazamaji wameweza kuandikisha tu ushindi wa kipekee. Wengi walikuwa wanasubiri road to Europa, lakini it was a different baada ya Cristiano Ronaldo kuweka miracles za kipekee. Another miracle na kuokoa jahazi ya Manchester United. Cristiano Ronaldo huwa big matches kama hizi mpenzi mtazamaji, basi anakuwa jina kubwa zaidi. Villarreal na Manchester United, kumbuka kwamba the last time tulikuwa tunakuta Manchester United waliweza kutandikwa kwenye kipute cha penalty pale katika ligi kuu ya Europa, lakini leo hii ilikuwa ni tofauti, ilikuwa ni revenge. Kumbuka kwamba mchuano kadha ambao Villarreal na Manchester United walikuwa wanakutana zilikuwa zinaisha draw, then walikuwa wana tofautiana tu pale kwenye penalty, lakini leo hii it was the first time wanashinda Manchester United katika dakika zile za 90 ya mchezo na extra time pia ukiongeza, kumbuka kwamba bao hiyo imeweza kufungwa kwenye extra time zile. It was a big match. Manchester United wamefurahia sana. Cristiano Ronaldo ameweka jina yake kwamba yeye ndo the CR7, yeye ndo the GOAT, hawezi shikika na ameprove. Unajua siku zote kama ni mchezaji tunataka prove, au sio? Na prove yenyewe tumeona. Tumeona jana usiku Manchester United nakwambia ukifanya vituko. It was a big match. Manchester United wananusurika kwenda Europa hivyo. Tuongoje tu mchuano wa mwisho alafu tutaweza kuona the group stage level itakuwa aje. Lakini vijana wa Villarreal baada ya kujikaza sana, Unai Emery, tactics zilikuwa mzuri sana, lakini hapo nyuma ndo kidogo tu kidogo mawaya zimepitana. Manchester United wakatumia hiyo chance na kujipatia bao ya ushindi kupitia kijana huyu mwite Cristiano Ronaldo, the GOAT mwenyewe. Mimi nimemwachilia wamfasahe Cristiano Ronaldo. Allah, hala, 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 hey. Alright kabisa, tukiachana na hayo mpenzi mtazamaji, mchuano mwingine ambao ulikuwa kubwa zaidi jana usiku ilikuwa ni ule uliokutanisha Benfica na Barcelona. When you hear Barcelona, ukisikia jina Barcelona, kitu ambayo inakuja kwa kichwa chako ni kwamba ni timu ambayo inachapa tu siku hizi. Imekuwa ni kuchapa.
Imekuwa ni kuchapa, si Barcelona ambayo tumeizoea hivi sasa. Barcelona ni jina tu imebaki hapo, ni jina, hata spirit haifanyi kazi. Hata spirit haifanyi kazi. This is name just working, no attempt, no target, shot on target. Ah, hiyo ni team tu imekuja kurepresent tu jina hapo. Tuambiane ukweli. That's just kurepresent tu jina. Kumbuka kwamba Barcelona wameweza kutandikwa na Benfica mabao 3-0. 3-0 na timu ya Benfica. Kumbuka kwamba tumeshuhudia mchuano wa kwanza wameweza kuchapa mabao 3 na Bayern Munich. Hivi sasa tena another 3. So far in the two games wamefunga mabao 6 kwa mpigo. Ni kwa mara ya kwanza Barcelona wanacheza mchuano miwili na wako na sufuri, point 0 katika group stage ile. Wamecheza mchuano miwili dhidi ya Bayern Munich, tumeweza kushuhudia Bayern kuwatandika nyumbani kwao ndani ya Camp Nou mabao 3-0. Then wakakuja nyumbani kwa Benfica jana usiku wametandikwa mabao 3. Mimi nilikuwa najua tu. I just knew it. Sua mfati ho wapi lakini. Barcelona sasa imekuwa ni timu ya kutandikwa tu. Hata natumai wakikutana na Gor Mahia ama Harambee Stars wanaweza kutandikwa. Alright, that's a joke. Let's go. Barcelona imekuwa ni timu ya njia tu, ni kupita tu sahi, ni kupita tu. Wameshindwa kuzuia Benfica na itakuwa ni bao ya 6 wanafunga katika mchuano miwili, na hivi sasa Barcelona wako na 0 na they are the last kwa bottom kwa group hiyo ya vijana hawa Barcelona. Mpenzi mtazamaji, imepita level yao. Is not the Barca ambao tumeweza kuzoea na umeweza kupata tu aibu ya kipekee katika mchuano wao wa pili dhidi ya Benfica, na mchuano uliweza kuisha mabao 3-0. Benfica na kwa mjia wameonyesha si Valencia, si Benfica. Sijui sasa Barcelona wanataka level gani? I don't know. Maybe tutaweza kuona kwenye mchuano zingine, lakini hivi sasa level ambayo inapita Barcelona si Barcelona ambayo tumeweza kuzoea. This is a different Barca. Different Barca with different spirit. Mchuano mwingine unatapa ni kwa mara ya kwanza katika historia ya timu hiyo wanacheza mchuano miwili kwenye group stage na wanatoka na alama 0, whether you like it or not. So tunaona spirit ya Barcelona ilikuwa na Messi, lakini imekwenda imekwisha hivyo. Sua mfati oh, wapi, lakini this is a different Barca, mpenzi mtazamaji. Na hivyo basi mchuano huo uliweza kuisha hivyo. Tutaweza kuona tu kama wataweza kubadilisha kufanya mabadiliko kwa upande wa coaches ama vipi, lakini we shall see it on the next video. Ni mengi ambao wanajipanga vijana hawa Barcelona, lakini mabadiliko kadha, lakini wapi, lakini it's different. Right kabisa, tukisonga kuhusiana na Barcelona kutana na the Blues never lose. At the Blues never lose. Nani alikudanganya? Nani alikudanganya? Ho, Antonio Rudiger. Walidanganywa au watu walidanganywa kabisa. Chelsea walidanganywa kabisa ati oh, Chelsea iko form. Nani alikudanganya kabisa? Chelsea wako form kwa wapi? Wanatandikwa na Juventus kwa mara nyingine tena. Mabao 1-0. Chiesa weka bao ya ushindi na mchuano ukaisha hivyo. Kumbuka kwamba Chiesa amefunga the fastest goal ya second half ever had in the Champions League. Only 10 seconds huu ndani. Chiesa yake Juventus, mpenzi mtazamaji. It was another chance for my Chelsea, lakini the Blues never lose, but they lost it last night, whether you like it or not. Walidanganya ho watu wako form sana, Lukaku hakuna kitu amefanya jana usiku, nothing, he did nothing hapo kwa uwanja. Wewe unataka kutuambia nini sasa? What do you want to tell us? The Blues. Hey. Alright kabisa mpenzi mtazamaji, na mchuano uliweza kuisha mabao 1-0 kwa ushindi wa Barcelona. Ni mchuano wa tano. This is the fifth game Chelsea wanasafiri hadi Italy na kutandikwa na timu za Italy. It's the fifth game timu za Italy kwamba wakikutana na Chelsea wanatandikwa. That's it. Last time walipokutana na Juventus walitandikwa mabao 3-0. Na this time round niliwaambia chungeni sana, lakini hawakusikia. I talked to them lakini hawakusikia. Bao 1-0. It was a big win for Juventus dhidi ya Chelsea. Chelsea itakuwa ni mchuano wa tano kulose kwa timu kutoka Italy.
Italy teams wakionanga Chelsea huwa ni kusumbua, wanasumbua sana. Italy teams huwa wanasumbua sana vijana wa the Blues all the time. The Blues never lose, but they lost it. All in all, tunawakumbuka kwa maombi. Na kwa upande mwingine, mpenzi mtazamaji, nilikuwa namuona mchuano kadha, ilikuwa ni Bayern Munich. Super Lewandowski. Lewandowski, huyu kijana shikiki na kuambia hivi sasa amefunga mabao 41, anazidi kuandikisha tu historia katika klabu hii ya Bayern Munich na hata kwenye ligi kuu ya klabu bingwa Ulaya. All in all, wameweza kuandikisha ushindi wa mabao 5-1 and it was a big win kwa upande wao. Young Boys waliweza kutandikwa pia. All in all, mpenzi mtazamaji, ndio yalikuwa hayo. CR7 kuweka miujiza, vijana hawa wa Manchester United kupata ushindi, Barcelona kutandikwa kwa mara ya pili tena baada ya mchuano wa Bayern Munich na Benfica, itakuwa ni the second time wanatandikwa. Chelsea itakuwa ni mara ya watano kutandikwa na vijana hawa kutoka Italy. All in all, ni hayo tu kwa sasa kwenye mirindimo za spoti. Ni mia wako niite Muhammad Nuru, tajiri wa sauti. Iwapo umelike video hii, tafadhali sana usikose kusubscribe, like, share nasi ili tuandamane kwenye video hizi na nyingine. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa yake Rabbana. Bye bye.